Nataka suti yako ina kamba.
Ni kitu kigeni, yani ni vitu ambavyo hamvijui. Sasa kama ukijui utakuwa unashangaa sana, lakini utakuja, yani hapa niko mbele ya muda. Ni kitu ambacho mtakuja kukiona miaka 10 ijayo.
Kwanza mimi nakupongeza kwanza, umetoka vizuri. Style. Nje hapa hapa designer ndani
Berlin.
Tupe kidogo maelezo.
Kwani Berlin, Germany. Berlin Ujerumani.
Na hii imekuja mahususi kwa ajili ya finali leo.
Hapana, ni sio kwa ajili ya finali. Ni nguo tu kama, yani ni sio tu moja, yani ni nguo tu kawaida. Unajua mojawapo ya vitu vizuri unavyofanya unapokuwa umeenda sehemu yoyote, hasa mimi ninavyofanya, kila ninakoenda nijitahidi ninunue kitu, hata kitu cha shilingi 50 nanunua. Yani at least, yani kuna vitu wanaita souvenir, si unajua souvenir. Lakini hata wewe mwenyewe kutengeneza kumbukumbu ya safari yako unapata kitu fulani hivi. So bahati nzuri safari hii katika miongoni mwa vitu vingine ambavyo nilipata kutoka niko kuwa ya baada ya kumaliza ligi msimu uliopita ikabidi nikapumzike. Nikachagua kwenda kupumzika Berlin na ndio hivyo ikawa. Kwa hiyo jambo la nani.
Nimekutoa watu wanashangaa kamba kwenye suti.
Ya watashangaa wengi sana. Zoea. Hata mimi nilienda Uganda kwa mara ya kwanza kula ugali kwa kutumia uma. Unajua nimezoea kula na nini wali kwa kutumia uma, kutumia kijiko. Nikapewa uma. Sasa uma nalia, lakini mazoea kwao, unafahamu. Kwa ni wa vitu. Sawa, watakao shangaa ni swala tu la ugeni, wala sio kitu kikubwa sana.
Mechi leo unaitazamaje?
Ni mechi nzuri, mechi ambayo inakutanisha timu bora. Kwa hiyo itakuwa mechi ambayo watazamaji watafurahi sana.
Kwa namna mlivyokuja kama mnalitaka yani kombe.
Ya, kuna mtu hataki kombe, si labda Arsenal. Arsenal timu pekee ambayo haitaki makombe. Sisi tunataka sana kombe. Kwa hiyo tunataka kweli na tumejiandaa kwa ajili ya kulipambania ili kombe kweli kweli.
Basi kushukuru na kutakia kila la heri kwenye mchezo.
Asante sana.
Zaka, suti yako umenunua shilingi ngapi? Berlin.
Tuache.
Mimi ningependa kujua.
Shilingi kule ni euro brother. Wacha ibaki hivyo hivyo. Tuache hivyo hivyo, tusiende mbali. Sasa isiwe story kubwa sana. Isiwe story.
Suti.
Story. Mpaka itakuwa kesho tena story inakuwa suti, sio mechi. Watu wanafanya mambo yao humu, kuna kina Sila humu wanataka kufanya mambo yao leo, alafu kesho tunaanza kuzungumza mambo.
Lakini tungependa tujue tu.
Haina maana sana.
Asante.
Umependeza wewe?
Asante.